الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم. Tunasoma shukru kwa mambo yetu, Mungu inshallah Mungu asawazishe.
Sadakta Sheikh Ali Badawi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa uwezo wake na kwa neema zake ametukutanisha tena kwa mara nyingine kwa ajili ya darasa hili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha kwenye darasa hili, basi atukutanishe katika Firdausil A'la.
Amin.
Ndugu zangu katika imani, leo Mwenyezi Mungu akipenda tutazungumzia mada ambayo inayosema mwongozo wa Uislamu kwa Muislamu katika siku za fitna. Uislamu umetuelekeza nini katika haya masiku magumu ambayo tunayoishi nayo katika pande zote, si kwa yule ambaye anayeishi Afrika au anayeishi Ulaya, anayeishi Arabuni au sehemu yoyote. Ni zama za mwisho na ni zama za fitna, lakini Uislamu walillahi alhamd umetoa njia ambazo ni mwongozo kwa Muislamu nini afanye katika masiku kama haya. Ndugu zangu katika imani, bila shaka mwenye macho haambiwi tizama. Hali ilivyo ni ngumu sana. Tunaishi katika mazingira magumu. Leo hii binadamu umekuwa hamna, pamoja na masauti mengi ya nchi za kimagharibi na nchi za wapi kuhusiana na haki za binadamu. Lakini ndugu zangu katika imani, zile ni sauti tu ambazo zipo kwa ajili ya malengo, malengo ambayo kiukweli sio malengo mazuri kwa umma wa Kiislamu kwanza, lakini pia na kwa ubinadamu wenyewe, jambo la pili. Kwa hiyo ikawa hakuna budi tuelezane, ndugu zangu, tuelezane ni namna gani Muislamu afanye katika masiku haya. Kila nchi ukienda utakuta kuna tatizo. Ukienda katika nchi kama za DRC unakuta ni mtihani, watu hawana amani, watu hawana utu, ubinadamu tena umekuwa hamna kitu. Ukienda kila aina ya sehemu utakapokwenda utakuta hicho kitu kipo. Sasa wewe kama Muislamu, nini unatakiwa ufanye katika hizi siku za fitna? Kwanza kabisa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na masiku haya ya fitna, atuziwie tusiingie katika fitna ambayo itatupelekea kupata hasara katika haya maisha yetu ya dunia. Ndugu zangu katika imani, hali za kisiasa ambazo zipo katika nchi zetu zinaonekana wazi, na wanaoathirika ni sisi binadamu ambao tunaishi katika hii dunia. Sasa Muislamu kama Muislamu huruhusiwi kuingiza nafsi yako katika maangamio ambayo hakuna maslahi ya dini yako wala dunia yako. Kwa hiyo Uislamu umetuwekea misingi na taratibu na hatua na njia ambazo tutazitumia ili kuweza kusalimika katika hizi fitna tunazoishi nazo. Ndugu yangu katika imani, huu ujumbe sio tu kwa sisi ambao tuliokaa hapa, lakini ni ujumbe ambao tunatarajia uwafikie Waislamu wote, tunatarajia uwafikie waumini wote. Na nasema hivi kwa sababu alhamdulillah, yani watu ambao wanaonijua Wamekuwa wakiniletea message, darasa lini, mbona hatuoni darasa mpya? Yaani si kitu kidogo ambacho sisi kama hivi tunaona hapa, lakini ni kitu kikubwa sana. Tunatarajia mwongozo huu, ndugu zangu katika imani, tuwafikishie familia zetu kwamba katika zama hizi tunazoishi ni zama ngumu, ni zama za fitna, na Muislamu anatakiwa ajiepushe na hizi fitna na ajue atajiepusha vipi. Maana kuna mtu hajui kwamba tayari ndio tuko katika hili janga, nifanyeje? Ni fitna gani kwanza hizi ambazo tunazozisema? Nini maana ya fitna? Wanachuoni wamezungumzia maana ya fitna maana nyingi sana, hasa katika maneno ambayo yaliyokuja ndani ya Qur'ani na Sunna kuhusiana na neno fitna. Lakini umuman, ndugu zangu katika imani, fitna inapokusudiwa, inapoambatanishwa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana ya mtihani kwa wanadamu. Yaani Mungu anaposema nitawajaribu, maana yake Mungu anatupa mtihani ili tuangalie ni yupi, ili Mwenyezi Mungu aangalie ni yupi ambaye atakayefanikiwa na ni yupi ambaye hatafanikiwa. Hiyo ndiyo fitna inayokusudiwa pindi Mungu anapoisema. Lakini haya ambayo tunayo sisi, tunayaona kila siku, tunaishi nayo katika ulimwengu huu, ima wa moja kwa moja kama hivi au ulimwengu wa kiteknolojia wa mitandao na mingine, ni mambo ambayo ndugu zangu katika imani ni lazima tuangalie Uislamu umetuongoza nini kuhusiana na matatizo kama haya. Kwanza kabisa tutoe examples, mifano ambayo huenda ikatuweka wazi kuijua nini fitna ambayo tunatakiwa tujifunze namna ya kukabiliana nayo. Fitna ya kwanza ndugu zangu katika imani ni fitna ya jamii kuitelekeza dini. Fitna ya jamii kuitelekeza dini, yaani dini sio kipaumbele cha watu siku hizi. Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndiyo mfumo wa maisha bora ya mwanadamu sio kipaumbele cha watu siku hizi. Yaani mtu anapotaka kufanya mambo yake, dini anaiweka huko, dini anaiweka nyuma ya mgongo wake, alafu anatoa maamuzi ya kujifanyia yeye mwenyewe, yani kichwa mchunga, yani mbele nyuma, nyuma mbele. Hii ni fitna ya kwanza. Lau kama watu wanapotaka kufanya mambo yao wangeangalia dini wakaiweka mbele kwamba jamani, haya tunayotaka kuyafanya, jambo la kwanza Mungu anasema nini, jambo la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini, jamii yote ingeishi salama. Na haya ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka sisi tuishi. Kwa hiyo fitna ya kwanza ni kufanya mambo kichwa kichwa bila kuangalia Mwenyezi Mungu na mtume wake wanasema nini. Hiyo ni fitna ya kwanza. Fitna ya pili ndugu zangu katika imani ni fitna ya alqaulu bila ilmin. Sawa, kuzungumza mambo ya dini bila kuwa na elimu yoyote ya dini. Hujasoma popote, hujasoma maneno ya Mungu kasema, mtume kasema, wanachuoni wamesema nini, usharipuka tu na kutoa fatwa. Na haya Waislamu tunayaona kwa Waislamu wengi siku hizi, hata kama mtu ambaye amesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka madigrii 7 ambayo ni madigrii ya kizungu, anatoa fatwa ya sheria. Bwana, sheria ya dini haina thamani tena ndugu zangu katika imani. Huu ni ukosefu wa adabu na hii ni fitna kubwa. Huwezi kuzungumza kitu katika dini bila kuwa na ilmu. Na haya ndugu zangu katika imani ndiyo ambayo yanayotukabili na ni fitna kubwa. Na maana yake ni kwamba unaposema lolote katika dini bila kuwa na elimu, yule anayekuona anafuata yeye ulilisema. Matokeo yake ndio haya mazingira tunayoona yalivyoharibika. Wenzetu ndugu zangu katika imani wameweka mfano kama hapa tuliposhuhudia, huwezi kufika msikitini ukatoa mawaidha kama huna kibali kutoka wizarani. Na kibali vigezo vyake lazima uwe na digrii 2, sio digrii 1, huruhusiwi kuzungumza msikitini. Wameweka hivyo kwa sababu kuna mambo mengine ndugu zangu katika imani, sio kila unachokijua wewe unaweza kusema. Inahitaji hikma ya hali ya juu na kuangalia mazingira. Kwa hiyo miongoni mwa fitna ambayo imetukabili kubwa ndugu zangu katika imani ni kuzungumza mambo bila kuwa na elimu. Nyewe wenyewe ni mashahidi, watu wanasema mimi kwenye dini unidanganyi kitu. Unasikia? Wewe kwenye dini unidanganyi kitu. Huu ni msiba. Wewe usidanganywa nani? Dini hii ndugu zangu katika imani ni muhimili mkubwa ambao aliyetumwa kuileta hii dini ni Jibrilu alayhi salam, na si malaika wengine. Si malaika wengine.
Na haya maneno ameyatuma Jibrilu alayhi salam, hakuongeza wala kupunguza katika ujumbe wa Allah uliowafikia mitume. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake, law taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhnahu minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Lau kama mtume sallallahu alaihi wasallam angeongeza neno lake moja katika hii Qur'ani, tungemwadhibu kwa mikono yetu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapa, anasema kuna mshipa mkubwa, wale madaktari wanajua, kuna mshipa mkubwa ambao unatoa damu nyingi kwenye roho, kwenye moyo na kusambaza kwenye mwili, si ndio? Asema Mwenyezi Mungu ule mshipa tungeukata. Yaani ile adhabu peke yake haitoshi. Ile la akhadhnahu bil yamin haitoshi, thumma laqata'na minhu alwatin. Alwatin ni mshipa mkubwa wa damu ambao una supply damu katika mwili mzima mwanadamu. Huo mshipa Mungu anasema ningeukata, pamoja na kumwadhibu, huo mshipa ningeukata. Dini Waislamu si kitu cha mchezo. Na mazingira tunayoyaona, mmomonyoko wa maadili tunayoona, shida tunazoziona katika maisha yetu ni kwa sababu dini hatuijui, na wanaosema katika dini sio ambao waliosoma dini. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fitna Waislamu, miongoni mwa fitna tulizokuwa nazo sasa hivi ni fitna ya kutukanana Waislamu kwa Waislamu. Leo hii tunaona ndugu zangu, safu ya Ahlusunna wal Jamaa imechafuka. Imechafuka mpaka mtu unashangaa nifuate wapi niache wapi? Ni ipi dini ya kweli? Sisi sote Ahlusunna wal Jamaa, sisi sote qala Allah qala Rasul, lakini mtu akisimama kwenye mimba anatunga kitabu kizima kumzungumzia mwenzake, tena kwa majina, tena kwa kutaja kwamba huyu mtu ni fulani, anajishirikisha na vitendo vibaya kadha wa kadha, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Waislamu, hakuna fitna kubwa kama hiyo. Leo hii umma umechafuka, hujui shehe fulani ndio mzuri, shehe fulani ndio kidogo labda tufanyeje, shehe fulani, hakuna kabisa, hamna. Hii Waislamu ni fitna kubwa tuliyokuwa nayo. Wallahi ndugu zangu, tunao mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, wamefanya kazi kubwa ya kutufikishia ujumbe, kutufikishia dini iliyokuwa sawa, lakini anakuja mtu anasimama kwenye mimba, atamchambua mpaka na nguo zake za ndani ataziweka wazi. Unajiuliza, mimi sasa kama mimi ambaye ni jahil sijui lolote, nifuate nani? Yule naye akasimama akija kuzungumza kuhusiana na yule aliyemsema ni mtihani. Je, Waislamu, huu ndio usalafi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba zake? Shida unakuja kuangalia source, chanzo cha mambo ni nini? Je, itikadi zao ni tofauti? Hivi katika hawa mashehe wawili kuna mmoja ni Shia, kuna mwingine ni Kadiani, kuna mwingine ni kadha wa kadha? Hakuna. Wallahi utawakuta wote qala Allahu qala Rasul. Mimi niseme ndugu zangu katika imani, hii nayo ni fitna kubwa, tunatakiwa tuiangalie kwa macho mawili. Je, haya yakitokea tufanye nini? Kisha ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fitna ambazo zinatukabili katika zama hizi Waislamu ni fitna za kutoka kukitumia kitabu cha Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Sheria ya Mwenyezi Mungu Waislamu, hatuna sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nchi zote zinafuata katiba za kikafiri, desturi na katiba ambazo si za Kiislamu. Huu nao ni mtihani mkubwa. Sheria yoyote Waislamu isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haina thamani, ni uongo, ni dhulma na ni udanganyifu. Na ndio maana Waislamu, watu wasiojua haya mambo haya wameyavamia, matokeo yake wakafa vibudu. Kufa kibudu manake ni kufa kifo ambacho wao hustahiki kufa kama Muislamu mwenye akili zako. Kuna watu wengi wamekufa kwa sababu ya mizozo ya kisiasa. Mizozo ya kisiasa imesimamia katiba ambayo ni kafiri, sio ya Kiislamu. Sio Mungu kasema wala Mtume kasema, hakuna kabisa hiyo. Sasa wewe unapoingia katika hayo majanga, kaa ukijua kwamba yatakayokukuta ni kwa sababu ya kuidharau Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ni jinsi watu walivyokuwa, akili pia hakuna siku hizi. Mwanamke kama mwanamke hayuko radhi kumfanyia mambo mazuri mume wake ndani ya nyumba, lakini akija mbunge, akija seneta, akija waziri, akija rais, yuko tayari kufunga nguo yake kiunoni, akate viuno mpaka asubuhi, kuanzia mchana mpaka kesho, Ili apate kilo 2 ya sukari, au yule rais ampende, yule mbunge ampende, amnunulie kipande cha nguo avae. Waislamu, achana na hilo. Kuna watu wanapigwa risasi sasa hivi, kuna watu wanauliwa, kuna watu sasa hivi ni vilema kwa sababu ya mizozo ya kisiasa. Hii Waislamu ni fitna kubwa. Wewe kama Muislamu lazima ujue haya mambo msingi wake ni nini. Msingi sio qala Allah wala sio qala Rasul. Msingi wake ndugu zangu katika imani ni katiba zilizowekwa na wanadamu. Je, wewe kama Muislamu ni wajibu kwako wewe kuzipigania hizi ukafa? Je, ukifa katika hiyo hali unakufa ni nani? Dini yetu ya Uislamu ndugu zangu katika imani ilivyokuja imetuwekea misingi mitano mikubwa, ad-daruriyatul khams. Sheria, sehemu yoyote ambayo dini haitafuatwa huwa ni mtihani. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya dini ya Uislamu ni kuihifadhi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isimame. Na wale ambao si Waislamu wanaoishi katika nchi za Kiislamu wahakikishe wanafuata taratibu za nchi ile pale na walipe fidia na kodi. Leo hii katika fitna tutakuwa nazo, twaziona nchi zingine za Kiislamu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameotesha bahari za mali na mali kwa ajili ya Uislamu, watu wanazitumia mpaka makafiri wameingia na kujenga majumba yao ya kifahari ambayo Mwenyezi Mungu atashirikishwa mpaka mwisho wa dunia. Mtihani hii ni fitna ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa malengo ya dini yetu ya Uislamu, hifdhu nafsi. Sehemu yoyote ambayo kuna madhara yatakayopelekea mtu kufa, damu ya mtu kufa Waislamu, sehemu hiyo, mahala hayo, mambo hayo ni marufuku, hayajuzu. Haya maonaje Waislamu? Kuna watu leo hii ni vipofu Waislamu, hawaoni kwa sababu ya mabomu ya machozi fulani, yeye watu washabikia na nini, unakufa unaingia katika jahannam kwa sababu ya kupigania sheria isiyokuwa Mwenyezi Mungu isimame. Umekufa nini? Sasa haya ndugu zangu katika imani ni fitna kubwa ambazo Muislamu lazima arudi katika sheria, ajue kwamba kuna nini, afanye nini, kitu gani ambacho dini yetu imeelekeza kukifuata. Jambo lingine miongoni mwa fitna zinazotukabili Waislamu, fitna za mmomonyoko wa maadili na kutokufuata Mungu amesema nini na Mtume amesema nini. Leo hii ndugu zangu katika imani, biashara za riba zimekuwa halali. Biashara nyingi, matajiri wengi, asilimia kubwa wanachukua mikopo ya benki ambayo ndani yake na riba. Ina maana msingi wa maisha yako, damu yako, mwili wako, chakula chako, familia yako, yote inakula chakula cha riba. Waislamu, mwili huo utamtii Mwenyezi Mungu kweli? Asili ya mwili uliokula haramu, ndugu zangu, unakuwa ni mzito kutekeleza sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa mzito wa kutekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii mambo yanatangazwa wazi wazi, riba 10%, riba 30%, riba asilimia. Matajiri wengi mali zao zinatokana na riba. Kuna kupona hapo Waislamu? Jambo lingine, mnaona wa matajiri wakitoa zaka inavyotakiwa, zaka inatolewa inavyotakiwa. Kinachowazuia ni nini ndugu zangu? Kwa sababu wamepata fitna, fitna ya kula mali ya haramu. Huu ni msiba ndugu zangu. Wallahi ni msiba mkubwa, na hatutaweza kufanikiwa kwa muda ambao hizi fitna tumezikumbatia. Jambo lingine ambayo ni fitna Waislamu ambazo zinatukabili, mmomonyoko wa mama zetu na dada zetu wa kutoka kuifuata dini katika majumba, dini katika mavazi, dini katika kauli. Leo hii wanawake warembo, wanawake wazuri ndio wanaotembea uchi katika mitandao. Hii ni fitna Waislamu. Ukiwa na binti yako au mke wako au dada yako, hakikisha unafuatilia mwenendo wake wa kitabia huku anakosoma, mwenendo wake wa kitabia, anawasiliana na nini, rafiki zake ni wakina nani. Bwana mmoja alikuwa na mke, yule mke alikuwa anatumia simu hii. Ile simu yule mume akiangalia kwenye friends, wale marafiki, anakuta 90% ya marafiki ni wanaume. Asili ya Facebook hulazimishi wewe kukubali rafiki. Yaani mtu anakuomba, bana, naomba niwe rafiki yako. Kwa hiyo wewe ndio mwenye maamuzi wa kukubali au na maamuzi ya kufanyaje, ya kukataa. Au na mke wake ana 90% ya marafiki zake wote ni wanaume. Fitna au sio fitna? Maana yake sasa wale wanaume wote wale kwenye huu mtandao, Yale wanayoyafanya yote yanakuja kwenye simu ya yule dada au yule mke anayeona wazi. Bwana ananiambia, nikafungua katika mmoja katika wale marafiki wa yule dada, yule mke wake, akakuta jamaa kapiga picha, yuko bichi, kavaa chupi peke yake, yuko kifua wazi. Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna fitna zinazotukabili kwa sasa kama hizi. Wamuone mwanamke kavaa hijabu yake, kavaa niqabu yake kama kawaida, mwingine kavaa nguo, kavaa, ukimwona kavaa vizuri, nenda kwenye profaili yake uone uchafu ambao anao. Wengi hapo pengine tumekaa hapa na wengine watusikiliza, vitanda vyao wanavyovilalia, nguo zao wanazivaa zimening'inizwa kwenye mitandao, watu wote wanaona, kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Telegram na sehemu zingine. Hii Waislamu nayo ni fitna ambayo Muislamu lazima ajue anakabiliana nayo vipi. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fitna, alafu tuingie kwenye mada, miongoni mwa fitna Waislamu, fuqdanul haya. Hatuna haya tena Waislamu, hatuna haya tena. Na haya ndugu zangu katika imani ni sababu na ni miongoni mwa vigezo vya mtu mwenye imani kuona haya. Watu wema waliotangulia, kuna masahaba walikuwa malaika wanawaonea haya kuona. Yaani dini imeturuhusu sisi tuwe haya na tuwe na haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiwa huna haya fanya unachotaka. Kama huna haya Waislamu, fanya unachotaka. Aibu ndugu zangu tumekuwa hatuna, macho ya uso hatuna tena, na hii nayo ni fitina kubwa. Tunatokaje sasa? Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa njia ambazo zitakazotufanya tutoke katika hii fitna, kuanzia fitna ya kwanza tuliyoizungumza mpaka fitina ya mwisho tuliyoizungumza, njia ya kukabiliana na fitina hizi, kwanza kabisa lazima tujue mfano fitina za kisiasa, fitina za mmomonyoko wa maadili, fitina za kukosa haya, fitina za maasi na madhambi zilizotapakaa. Lengo ndugu zangu katika imani ni watu ambao wamekaa kule wanafuatilia wajue watatuharibu vipi. Ni mchongo ambao umewekwa, ni utaratibu ambao wametuwekea ili watumalize vizuri. Hawana haja tena kwamba wakufuatilia umefanyaje, umefanya nini. Hawana haja. Simu yako tu ambayo uko nayo inakumaliza mwenyewe. Simu ina adhana na adhini, Allahu akbar, Allahu akbar, fulani karusha nini? Fitna hiyo. Kuna watu siku hizi haji mzungu akaja akakuhamasisha uandamane, simu yako ndio inakuhamasisha uandamane, kwa sababu hujui kwamba walioweka hii mitandao wana lengo gani. Na jambo lingine ndugu zangu katika imani, jaribu kupiga simu yako nyumbani kwa credit ya kawaida, ujue ni shilingi ngapi zinazokwenda, alafu wewe unakuja kupiga simu bure kabisa, bure. MB moja unaongea dakika 10 nyumbani. Hawa lengo lao sio simu peke yake. Hii ndugu zangu katika imani ni kutaka wakuvuta polepole. Leo hii kuna watu wanalinganiana kufanya maandamano kupitia Telegram. Watu, sababu za maandamano na kufa kwa watu ndugu zangu na fitna hizi kupitia simu tu. Nchi ambazo zimefanywa mambo hayo tumeziona, hakuna watu walikuwa wanapita na mikrofoni kutangaza. Hii Waislamu katika imani lazima tujue kwamba huu ni mpango uliwekwa kwa ajili ya kutuharibu sisi. Na Muislamu mwenye akili lazima ajue kwamba je, msingi sasa atoke vipi? Jambo la kwanza katika vitu vitatusaidia kutoka katika haya majanga ndugu zangu katika imani, al-i'tisamu bil-Qur'ani was-sunna. Jambo la kwanza kabisa hili ndio tiba. Ndio tiba Waislamu. Lazima uhakikishe maisha yako wewe yameambatana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna sahihi za mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umaliza. Wallahi lau kama Qur'ani na Sunna tumeziweka katika vifua vyetu, hakuna mswada wowote ambao utaharibu vijana utawekwa. Hakuna atakayekubali kumwachia binti yake aende kwenye baikoko, aende kwenye mdundiko, aende kumpokea sijui nani akiwa amevaa uchi na acheze mbele za watu. Atakuwa na haya, atakuwa na ghira, wivu, ataizuia familia yake kutokana na maasi. Sio hilo tu ndugu zangu katika imani. Qur'ani na Sunna imemaliza. Ndio kipimo cha matendo yetu ambayo yatakayotuingiza peponi. Hii Qur'ani na Sunna Waislamu ndio maisha yetu ndugu zangu katika imani. Ndio mfumo sahihi ambao Waislamu wakiufuata Wanadamu wakiufuata watapata salama. Hakuna nafsi itakayokufa bila hatia yoyote, na ikifa, ikitokea, inatakiwa ilipwe hiyo nafsi. Ikitokea nafsi ikafa kwa sababu ya makusudi ya mtu au kwa sababu ya sababu yoyote, lazima ifuatiliwe damu ya mtu ilipwe. Ndugu zangu katika imani, watu Qur'ani na Sunna tena basi, ndevu zetu zinatushinda kutulea, tunashindwa kuzilea ndevu peke yake, wala usiende kwenye vitu vingine. Nywele zako wewe ndio mwenye mamlaka wa kufuga ndevu na kunyoa. Ndevu zetu tunashindwa kuzilea. Haya mambo mengine Waislamu, hivyo ni vipimo vidogo. Nguo yako unaburuza, unaburuza, unakuta jisuali jinsi kazi kuchafua miswali ya msikitini. Nguo umeikunja mpaka ni Waislamu, nguo yako mwenyewe umeinunua mwenyewe kwa pesa zako, huna imani ya kuweza kuipunguza iwe kwenye kiwango alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Achana, hujaingia kwenye familia, hujaingia kwenye jamii, hujaingia kwenye chochote. Lazima tushikamane na Qur'ani na Sunna ili iwe ni njia pekee namba moja ya kututoa katika haya majanga. Waislamu wanaokufa kwenye masiasa wanakufa kwa sababu hawana Qur'ani na Sunna, kwa sababu watajua kwamba sheria yoyote ambayo isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ni batili. Unaenda kufanya nini sasa? Saad ibn Abi Waqas wakati wa vita vya Siffin vya Ali na Muawiya, jamaa alikwenda akamwambia Saad, wewe ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe umepigana vita nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa masahaba wanazozana hawa, Ali ibn Abi Talib na Muawiya, wewe umekaa nyumbani. Akasema mimi ni mtaalamu wa vita. Vita zote za Mtume nimeshiriki, mimi ni mtaalamu wa vita, naomba unitafutie panga ambalo nikimpiga lile panga lile halitamkata Muislamu, ili niende kwenye hiyo vita hiyo fitna, ili niende kule nitafutie panga linalozungumza. Nikitaka kupiga, huyu ni Abdullah, huyu bwana, usimpige, lile panga liongee. Leo hii ndugu zangu, kwenye vurugu na matatizo haya ya kisiasa hakuna Muislamu, hakuna asiyekuwa Muislamu. Waislamu, sisi Mwenyezi Mungu alipotuumba alituwekea misingi na taratibu za maisha. Hatuishi kichwa kichwa tu. Maisha yetu Mwenyezi Mungu ameyataja moja kwa moja ndani ya Qur'an. Ikiwa Qur'ani haisimamishwi katika nchi zozote, wewe kama Muislamu ni dhaifu. Turudia tena, kama unaishi katika nchi ambayo Qur'ani na Sunna havitawali, havisimamishwi, unaruhusiwa kuishi hapo, lakini wewe ni dhaifu. Huwezi kuongea lolote unalotaka wewe juu ya wale ambao wanaokaa pale. La sivyo minyana ili uwatoe wale ukae wewe. Kwa nini nasema hivyo? Kuna watu wameingia katika nchi za watu wakafanya vurugu zao, wakawasababishia na watu wengine matatizo. Yote haya ndugu zangu ni ujinga wa kutoka kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujitahidi kufuata. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu nyote, wala msifarikiane. Msifarikiane. Mwenyezi Mungu anasema wadhkuru ni'mat Allah, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowapa. Neema yenyewe ni vipi? Idh kuntum a'daa, mlikuwa maadui, mlikuwa mjuani. Kisha Mwenyezi Mungu anasema fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu nyoyo zenu akazikutanisha. Sasa hivi twajuana, huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu, huyu ndugu yangu, huyu si ndugu yangu. Sasa tufanyeje? Mungu anasema shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Leo hii ndugu zangu katika imani, safu za Ahlus-Sunna wal Jamaa, safu za Waislamu, utasema ni simba na wale swala wa polini. Mpaka salamu mtu ampe mwenzake. Salamu mtu ampa yule hizbi yule, yule salafi yule, yule sufi. Hatusemi kwamba watu waliokosea wasielezwe, lakini ipo manhaji na njia ambayo dini yetu imeweka ya kukosoa makosa. So mkosoa makosa ambayo mpaka yale mema pia yanaonekana ni kinyesi. Wallahi alazim, ndugu zangu, mema ambayo mtu kafanya yanaonekana si lolote, si chochote, kwa sababu ya kosa ambalo wala si katika misingi ya dini yetu ya Uislamu. Tunafanikiwa vipi Waislamu?
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo amepokea Hakim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala, alisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni qad taraktukum fikum shay'ain, mimi nimekuachieni mambo mawili, mkishikamana katika hayo mambo mawili, lan tadillu abada, hamtapotea kamwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu. Na alhamdulillah Waislamu hakuna hoja tena kwamba mimi hizo sunna sizijui. Hamna hoja tena Waislamu, sunna zinajulikana na ziko wazi, na vitabu vya sunna vipo vikiongozwa na kutubu sita, ambazo hivi kutubu sita babu kubwa yake ni Sahih Bukhari na Sahih Muslim, asahul kutubi baada al-Quran, vitabu ambavyo ni sahihi zaidi baada ya Quran. Na wanachuoni wamefanya bidii kubwa katika kusahihisha hadithi zote ambazo zina maradhi zinajulikana. Leo hii ukifungua Durarusania ukaandika kichwa cha, yani neno, maneno mawili au matatu ya hadithi yoyote, wanakuletea reference zaidi ya vitabu 10. Hadithi ni sahihi, hadithi sio sahihi, hadithi ni dhaifu, lakini imetiwa nguvu na hadithi nyingine imepokelewa kwa njia fulani. Wewe tutasema nini siku ya Kiyama sisi? Watu walikuwa wanasafiri kwa sababu ya hadithi, wanakaa mwezi njiani kwenda kuifuata hadithi moja tu. Leo hii sisi tunakuja tu kwa nusu MB tu pap, unaletewa maalumati yote hapo. Sasa kazi kwako. Na pia hivyo hivyo na sisi hatutaki kufuata. Kwa hiyo ili tuokoke na zama hizi za fitna Waislamu, ni lazima turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili katika vitu ambavyo vitakavyotufanya tusalimike na fitna ambazo tulizokuwa nazo sasa hivi zinazotuzunguka Waislamu, fitna zinazotuzunguka ni istisharu ulamai ahlus sunna wal jamaa fi al-umur, kuwaomba ushauri wanachuoni wa ahlus sunna wal jamaa katika mambo yetu. Usifanye kitu bila kuomba ushauri, bila kuomba sheria Mungu inasemaje. Usifanye jambo hilo. Angalia ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walikuwa hawawezi kufanya jambo, na hata lile ambalo wamelisikia wanakwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokufa watu walikuwa wanafunga misafara kwenda kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, wanamuuliza kuhusiana na hukumu ya sheria katika jambo fulani. Leo hii sisi kila mmoja ni mufti ndani kwake, kila mmoja ni mufti, kila mmoja ni shekhe. La, Waislamu si hivyo, na ndio maana tunakosea. Kuna mtu atakuja atakuuliza kujilipua inajuzu ama haijuzu? Tena nakwambia kabisa ninajilipua kwa sababu mle kuna kafiri yule, na sheria ya Uislamu imeamrisha tuwapige vita makafiri. Jamaa akwambia umekufa shahidi. Mtu hajaenda kujilipua. Hawa Waislamu, mtu hajaenda kujilipua, aambiwa kabisa umekufa shahidi. Shahidi gani Waislamu? Lau kama angeenda kwa alim mwanachuoni, sawa, angeenda kwa mwanachuoni. Na hapo Waislamu tunapozungumzia mwanachuoni, na alhamdulillah, sio kila anayevaa kofia na kanzu mwanachuoni. Lazima ujue CV zake, mwanachuoni vipi, amesoma wapi, juhudi zake katika da'wa ni zipi, kaandika nini, katunga nini, programu zake za da'wa za kila siku. Je, ana shubha yoyote? Maana kuna mwanachuoni mwingine jisinifu, mwanachuoni mwingine umeona mashallah mzuri, lakini mganga wa kienyeji. Watafuta nini dini kwake? Sawa Waislamu, unatafuta nini? Wanachuoni wengine miaka yote atakayekuwa mwanachuoni humsikia hata kwenye redio akifungua maswali moja kwa moja, watu wakiuliza matatizo yake akajibu, hamna. Husikii kwamba mirathi fulani imegawiwa imesimamiwa na mwanachuoni, husikii. Waenda kwake kutafuta fatua ya nini? Sijasema ukamtukane, lakini hii ni dini yako ambayo unayotaka kuifuata. Lazima utafute mwanachuoni mzuri ambaye kabisa unaona huyu atanifikisha pale ninapotaka na atanishauri vizuri. Siku moja tulikuwa pale, kuna markazi moja Dar es Salaam inaitwa Al-Haramain. Kwa mimi na ndugu yangu Sheikh Juma tumemtembelea Sheikh Tah Suleiman Bani. Tulivyomtembelea shekhe, tumekaa pale tunazungumza, mara ikapigwa simu moja kwa moja, shekhe amekufa fulani fulani fulani, hawa watu tunawagawia vipi mirathi? Shekhe akasema huyu anapewa theluthi kwa sababu fulani, huyu anapewa robo kwa sababu fulani, huyu. Nikasema alhamdulillah, Waislamu, lau kama tungekuwa hivyo, hakuna watu watakaoingia matatani au matatizoni. Hamna. Nyinyi ni mashahidi mnaokaa hapa Saudia. Kuna namba ya bure ya kupiga kwenye fatwa bure. Wakati mwingine darasani unamuuliza mwalimu ni doktora, nakwambia ipigie lajnatu daima uombe fatwa wakule wakujibu. Kwa nini anasema hivyo? Anataka kujivua ile dhima, wale ndio waibebe, sio yeye. Siku hizi ukishindwa kujibu swali msikitini, waonekana katika watu ambao hawana akili wala ni wewe. Siku hizi Waislamu, shekhe, swala hili hukumu yake nini? Ukiacha kujibu ah, yule naye shehe yule maswali yenyewe anamshinda, mpaka maswali ambayo mimi mwenyewe sikusoma naweza nikajibu. Waislamu, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anasema ni mbingu gani itakayonifunika na ni ardhi gani itakayonibeba ikiwa nitasema katika dini vitu ambavyo havimo. Abubakari nani? Sahabiyun jalil, khalifatu rasulillah, amirul mu'minin, anasema ni mbingu gani itakayonifunika nikisema uongo kwenye dini. Watu walipopanga safari kwenda kwa Imamu Darul Hijra Anas bin Malik rahimahullah. Mtu katoka huko, katoka safari miezi miwili mitatu, ameenda na kaima, anaenda kuuliza masala ya dini. Alipofika pale, mimi nimetoka sehemu fulani fulani, naam, kuna swali fulani fulani, hilo sijui. Swali la pili, hilo sijui. Swali la tatu, hilo pia sijui. Swali la nne, hilo sijui. Akasema, ya Imam, mimi nimetoka huko, nimekuja kuuliza maswali hapo, wewe unaniambia hujui, nitawaambiaje watu wa kijiji walionituma huko? Imamu akakasirika, Anas bin Malik akakasirika, akamwambia waambie kwamba mimi sijui, nenda kule waambie mimi sijui basi. Kwa ndugu zangu katika imani, swala hili la kuwashauri mashehe katika mambo yetu hatuna. Inawezekana ni nchi chache ambazo raia wake, waumini wake, Waislamu wake wanafuata ushauri wa shekhe, na wale wanaofuata Waislamu wamesalimika, wale wanaofuata wamesalimika, wakiwemo wananchi wa nchi hii. Nchi hii ndugu zangu katika imani inaongozwa na mashehe. Fauzan akisema alhamdulillah, Ali Sheikh akisema alhamdulillah. Ndio maana kuna mjengo mkubwa ambao umemiliki mabilioni na mabilioni kwa ajili ya mashehe tu, waseme wale jambo lolote la kisheria wanaitwa hapa. Kuna istisharati ya diwani malakia, mashehe watupu wanaitwa hapa, madoktori, maprofesa, mnasemaje kuhusiana na hili jambo? Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, unapotaka kufanya jambo lazima uhakikishe sio tu unalifanya, hata kama ni swala la kuoa, hata kama ni sherehe yako mwenyewe, tafuta mtu anayejua dini, mwambie bwana, mimi nataka kufanya, hebu niongoze nifanyeje? Sawa Waislamu, niongoze mimi nifanyeje? Kuna watu ni viongozi wa Kiislamu wamewahi kutawala mpaka nchi, waogopa kwenda msikitini, wasiwasi wasiwasi, wanaogopa. Subhanallah. Kwa ndugu zangu katika imani, iwapo kama tutawatelekeza mashehe tukawaona hawana faida, hatuwezi kufanikiwa Waislamu, hatuwezi kufanikiwa. Siku zote tutakosea, tutafanya mambo ambayo natija yake, marejeo yake ni hasara kwetu sisi na familia zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu mlioamini, mtini Mwenyezi Mungu na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mkizozana kunako jambo lolote, kumetokea na jambo halijulikani uwazi wake uko vipi, rudini kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sawa Waislamu, rudini kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wewe hapa huwezi kujua chochote katika kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, lazima urudi kwa wale ambao wametahasus, waulize sheria ya Mwenyezi Mungu katika hili jambo linasemaje. Kisha ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi amepokea Tirmidhi kutoka kwa Abi Darda, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, innal ulamaa, hakika wanachuoni, Warathatul anbiya, ni warithi wa mitume. Wanachuoni ndugu zangu ni warithi wa mitume. Kisha mtume akaendelea akasema, innal anbiya, hakika mitume, lam yuwarithu dinaran wala dirham, hawakurithiwa wale mitume wala kuwarithisha watu pesa. Wainama warathu ilma, walichokiacha wanachuoni wameiacha elimu. Sasa ujue kwamba msomi au mwanachuoni ana mirathi ya mitume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni lazima uende kwao kuomba ushauri, uombe kwao, uende kwao kuomba hukumu ya kisheria. Sehemu yoyote ambayo mashekhe hawana thamani, hawana ushauri, sehemu hiyo ndugu zangu ni zero. Maovu ni makubwa kuliko ni mema. Ndugu zangu katika imani. Kisha kitu kingine ndugu zangu, miongoni mwa njia ambazo zitatusaidia kusalimika katika zama hizi za fitna, at-taubatu sadiqa wal istighfar, ni Waislamu kudumu na tauba ya kweli na kuomba msamaha wa Mwenyezi Mungu katika madhambi wanayofanya. Leo hii swala la tauba ndugu zangu limekuwa ni mtihani mkubwa. Watu wanafanya madhambi mpaka wanaogopa kutubia. Nilikuwa namsikiliza Sheikh Uthman Malik, kuna makta iliyorushwa jana au juzi kwenye grupu letu hili. Sheikh Uthman Malik anasema bwana mmoja, mzee mmoja aliambiwa, bwana tia al-Fatiha. Aliambiwa weka al-Fatiha shekhe. Bwana akasema da, al-Fatiha yangu haipandi mbinguni kwa nilionayo. Nasikia? Al-Fatiha yangu nayoitoa haiwezi kupanda mbinguni. Yeye anajua haiwezi kupanda mbinguni kwa nini? Kwa hiyo miongoni mtu akiwa hivyo sasa akajua kwamba yeye hawezi kusamehewa, atazidi kufanya maovu Waislamu. Kwa hiyo tunachotakiwa ili kutoka katika kusalimika na hizi zama za fitna ni Waislamu kukithirisha kutubia madhambi yao, lakini pia na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu sana. Kufanya hivyo kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida hizo Waislamu, mnajua fitna inapoingia sehemu haimwachi mtu. Fitna inapoingia sehemu haimwachi mtu. Ikiwa fitna yenyewe ni vita, watakufa waliowema na ambao si wema. Ikitokea ukakumbwa na fitna hiyo ukafa, basi wewe ulikuwa na tabia ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kutubia kwake, umekufa ukiwa salama na utaingia katika janna. Hiyo ni faida ya kwanza kubwa. Imetokea mtihani, watu wakapigwa mabomu, pengine wewe ulikuwa unaenda tu mwenyewe, huna kwenye safari zako, huna haja, huna mambo hayo, ukafa. Waislamu, umekufa ukiwa umetubia madhambi yako na unaenda kuingia peponi. Hiyo ni faida moja miongoni mwa faida za kukithirisha kumwomba Mungu msamaha katika zama hizi za fitna. Lakini pia ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za kufanya hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye kwa siku alikuwa anaomba msamaha mara 100. Waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, na Mtume kasamehewa madhambi yake, lakini hivyo hivyo anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa siku mara 100. Huu msamaha tunauomba na hii tauba Waislamu ina matunda mengi. Miongoni mwa matunda ya tauba na msamaha ni kwanza, kwa wale ambao wana matatizo yanaondoka matatizo. Una matatizo na familia yako, familia yako haikusikilizi, familia yako haikutii, wewe dumu na ibada, fanya istighfar, waombee dua, ibada zako zitafanya wale ndugu zako, familia yako waweze kuwa sawa. Wangapi ambao wamewaombea dua wazazi wao, wazazi wao wakaongoka kwa sababu ya dua zao? Wengi sana ndugu zangu katika imani. Lakini sio hilo tu, wale ambao wana matatizo ya kukosa watoto au kukosa kizazi, msamaha na istighfar ni sababu ya kupata watoto ndugu zangu. Wale ambao ni wanaume hawajaoa na wanawake hawajaolewa, msamaha na kutubia ni njia pekee ya kupata neema hizo. Lakini pia mvua hizi Waislamu zinazoonyesha na kuondoshwa mabalaa mbalimbali ikiwemo fitna, njia pekee ya kuondoa hii ndugu zangu ni msamaha. Angalia Nabii Nuh alayhi salam anasema katika surati Nuh, Mwenyezi Mungu alikuwa anakopi maneno yake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Katika vitu ambavyo Nabii Nuh aliwabembeleza watu wake waweze kufanyaje, waweze kumtii Mwenyezi Mungu na kumfuata, ili Mwenyezi Mungu awape faida, awape matunda, awape neema zake. Nuh aliwaambia watu wake, muombeni msamaha Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa kusamehe. Kwanza kabisa hilo, unasamehewa madhambi yako. Kisha baada ya hapo, yursili samaa alaikum Mwenyezi Mungu atawateremshia mvua ambayo inaonyesha kwa utaratibu na mvua yenye faida na manufaa kwenu. Wayumdidukum biamwalin wa banina, na Mwenyezi Mungu atakupeni miji pesa, mali na pesa mbalimbali kwa sababu ya msamaha. Mwenyezi Mungu atakupa watoto kwa sababu ya msamaha, na mambo mengine ambayo ni matunda ya kuomba msamaha. Jambo lingine ndugu zangu, huu msamaha hauwezi ukakubaliwa. Maana mtu asitoke hapa ashakula vya watu, ashamdhulumu tajiri yake, ashaiba, alafu akaenda msikitini kuomba msamaha. Huu msamaha wa Waislamu na masharti. Sio kila msamaha unajibiwa. Sio kila msamaha tu wewe Mungu anakusamehe. Naomba nichukue fursa hii pia kuwapa hii tanbihi Waislamu. Madhambi ambayo yako baina ya mja na Mwenyezi Mungu, baina huwa baina Allah, madhambi ambayo unayo wewe, ambayo yako baina yako wewe na baina ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anayasamehe automatically ukiomba msamaha. Yote anayasamehe kwa muda ambao hujakufa au ile sakratul mauti haijafika, Mungu anakusamehe yote. Sawa Waislamu, ukiwa unafanya makosa baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, ukiomba msamaha automatically, moja kwa moja Mungu anasamehe yote, hata kama ulifanyaje, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Lakini kama makosa uliyokuwa nayo ni baina yako wewe na mwanadamu mwenzako, lazima urudishe madhalimu, ima umuombe msamaha akusamehe yeye yule mwenye haki. Sasa usiende kuiba mali za watu bana, ukaenda msikitini. Usirudishe mali hizo, zirudi. La sivyo mali huna, mtumie watu waombe msamaha, wakuombee msamaha. Akisema basi yamesha, basi yamesha, na Mwenyezi Mungu anasema. Na hii Mwenyezi Mungu amelinda damu, jasho, haki ya mtu isipotee bure. Umeenda kwenye vijio ukazungumza kwa msema mtu, kwa mtu kana ukafanyaje? Basi msamaha wako wewe lazima urudi kwenye kile kijiwe, umtakase yule uliyemsema, umsafishe. La sivyo unayo inayokuzunguka. Kila ukienda ile dhambi unayo inakufuata. Haya, umezungumza Facebook au umezungumza Twitter au umezungumza kwenye ma Instagram, hao watu kuwakusanya tena unafanyaje? Na ndio maana Mwenyezi Mungu kaweka malaika wa kuandika ili mali, haki ya mtu isipotee. Wanaandika bwana, wanaandika mema na maovu, malaika wanaandika. Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin wa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna unachokisema wewe isipokuwa kuna malaika wanaoandika. Mungu anasema kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Kuna malaika wanaoandika yale mnayoyafanya, wanayajua, wanaandika. Na ili Waislamu, sio kwamba Mungu ameshindwa kuyaona au sio kwamba hayaoni unayoyafanya mpaka akakuletea malaika au mashahidi tu, kwa sababu kuna watu siku ya Kiyama watapinga vile vitabu vyao. Mungu umenionea, haya mimi sikuyafanya. Kuna watu wanafanya hivi. Mungu ataleta malaika, aleteni vile vitabu, vitafunguliwa madaftari yao. Hakuna jambo baya kama hilo Waislamu. Unafanya mambo kwa siri, alafu siku ya Kiyama vinaumbuliwa vyote kwa. Na kuna watu Waislamu siku ya Kiyama watakataa ushahidi wa malaika. Mwenyezi Mungu, hawa malaika hawa waongo hawa wananizingishia, wanachokisema sio kweli. Mwenyezi Mungu atasema okay, hamna neno, asante. Atafunga mdomo, kisha ataamrisha viwiliwili vitoe ushahidi. Mtihani Waislamu. Usione hii mikono ukichukua maji ukinywa laini kabisa. Laini kabisa. Unatembea, unarudi, unanusa, unasikia, unafanya. Waislamu wa hai, hivi viungo si rafiki zako. Wallahi Waislamu si rafiki zako hawa. Hivi viumbe ni maaskari wa Mwenyezi Mungu amewekwa. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atavitamkisha. Kuna mtu atasema Mwenyezi Mungu, hivi viungo vyangu vimesema uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitamkisha ardhi ambayo iliyokwenda kufanya dhambi. Soma idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha, siku ambayo ardhi itaeleza habari zake, ardhi inazungumza. Kwa nini? Bi anna rabbaka awhala, kwa sababu Mungu ameamrisha ongea ardhi, ardhi itazungumza. Ewe Mwenyezi Mungu, jiwe litazungumza. Ewe Mwenyezi Mungu, jamaa alikuwa hapa.
Alifanya kadha wa kadha wa kadha hapa. Mti ambao uko karibu nao utazungumza, majani yatazungumza, kila kiungo kitazungumza, mpaka vinyoleo vya nywele vitazungumza. Sasa ndugu zangu katika imani, tujitahidi kufanya tauba. Tauba ni ufumbuzi wa matatizo ambayo tuliyokuwa nayo Waislamu. Wa ukame wa pesa, pesa hamna, turudi kwa Allah, tuombe msamaha, tufanye istighfar. Tauba ni sababu ya kupata watoto. Tauba ni sababu ya nafsi kutengamaa. Tauba ni sababu ya kufunguliwa kila kilichokuwa kigumu. Kuna kisa amekizungumza Sheikh Uthman Maalim, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alichokizungumza kile kisa kuhusiana na tukio lililotokea katika Banu Israili wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Taban sikusimamia kukihakikisha kwamba ni sahihi au si sahihi, na kama si sahihi itakuwa ni Israilia, lakini umuman tunasema Nabii Musa kulitokea ukame. Ulipotokea ule ukame, Nabii Musa alayhi salam akaitisha watu waombe mvua. Wakaomba mvua, mvua haikuja, mvua haikunyesha. Musa akasema, "Ee Mwenyezi Mungu, mvua haijanyesha. Tumeomba mvua, mvua haijanyesha." Mungu akamwambia, katika hao mliokusanyika hapo kuna mtu ni muovu, kuna mtu ni asi, anafanya madhambi, mtoe hapo, alafu kisha mtoa sasa uombe mvua. Musa kanadi, jamani, mvua haijanyesha kwa sababu katika sisi ambao tuliko hapa kuna watu wana madhambi humu, kuna mtu ni kafiri hapa, aondoke. Watu sasa wakakaa wanaangalia nani atakayeondoka. Yule bwana akamwambia Mwenyezi Mungu, umenistiri kwa kufanya watu wanijue, mimi nimeshatubia kwako, naomba unisamehe msamaha wako, naomba unisamehe. Yule bwana alipofanya tauba hapo hapo mvua ikanyesha. Musa akasema, ewe Mwenyezi Mungu, mbona umenyesha mvua na jamaa hajaondoka? Nimenadi mtu aondoke, hajaondoka mtu hapo. Mwenyezi Mungu akamwambia, yule mtu ashaomba msamaha, ashamsamehe. Musa akamwambia, basi naomba unionyeshe yule mtu tumjue. Mwenyezi Mungu akamwambia, nimemstiri wakati alipokuwa na madhambi, taja kumuungua ashatubia bwana. Kwa hiyo tauba, ndugu zangu katika imani, ndio ufumbuzi wa matatizo tuliyokuwa nayo. Tujitahidi kufanya tauba. Sheikh, baki dakika ngapi? Imeisha. Ala kuli hal, ndugu zangu, kulikuwa kuna njia takriban kama 9 hivi ambazo tunaweza tukazitumia zikatuondoa katika hii fitna tunayoishi nayo, tukawa raia wema, raia bora, watu wazuri, ikawa hamu yetu sisi ni akhera Waislamu. Umuman, kwa haya machache tuliyozungumza, tunamwomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe katika nafsi zetu tuweze kuyafanyia kazi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi kwa huku kukaa tulivyokaa tukasikiliza haya maneno, na tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na nyoyo za kusikiliza haya maneno na kuyatekeleza kwa vitendo. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabri wa adhab al-faqri warzuqna nadhara ila wajhika al-karim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair.
Ni hukumu gani kwa dai ambaye ni ahlu bid'a na sufi kwa nchi zetu kule Kenya, ama kumsikiza, yafaa kumsikiza?
Sheikh anauliza hukumu gani kwa dai sufi au ahlul bid'ah? Maduati masufi ni wale ambao kusanya wale, sawa, ambaye analingania bid'a, ana mukhalafat ambazo ni za wazi na nini. Umuman kama atalingania yale ya haki yanayokubaliana na kitabu na sunna. Taban tunasema kitabu na sunna ni Qur'ani, Qur'ani na sunna ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Hata ungetoka kwa kafiri tungekubali, kwa sababu Abu Huraira radhiallahu anhu alipokea ujumbe na mafunzo mazuri kutoka kwa Ibilisi moja kwa moja katika ile hadithi ya Baitul Mal. Kwa hiyo yale ambayo ni ya sawa tunayapokea kwa mikono miwili, wallahi alhamd, lakini yale ambayo sio ya sawa hatutayapokea, tunayakataa na kuyarejesha kwake, na kwa sababu ni uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Na mara nyingi ukisikiliza kwenye visa na nini na maneno unakuta kuna uongo mwingi, hasa kwenye sherehe zao za Maulidi unakuta kuna maneno visa vingine. Mtume alipozaliwa mfano Mtume alipozaliwa sehemu za siri za Bi Amina mama yake na Mtume zilitoa nuru Ikaangazia Shamu na wapi. Vinatakiwa sanad ambayo ni sahihi kweli, ni nuru hiyo ilitoka. Kama ilitoka kweli hiyo nuru ni kiramu kwa mtume au ni matusi? Sawa sawa Sheikh. Umuman hilo ni la kwanza. Jambo la pili, Waislamu watakiwa jitahadhari sana na mashekhe wa bid'a, kwa sababu elimu hii, dini yetu ni amana, na tunatakiwa tuichukue ile amana kwa mtu ambaye ni mkutamani kwamba ana amana na ile elimu yake, kwa sababu mara nyingi mtu wa bid'a yani si hayuko tayari kuitoa ile haki, tuseme ukweli, hayuko tayari kabisa, anajitahidi kulingania ili kuitetea bid'a yake ambayo anaifanya. Kwa hiyo ni tahadhari ndugu zangu katika imani, watu kujitahadhari na mashehe kama hao, lakini sio kujitahadhari na mashehe kama hao na kusimama kwenye mbele kuwatukana na kwa majina, la la. Sawa shehe, haturuhusiwi kuwatukana, lakini tunatakiwa tuchukue amana na dini kwa watu ambao wana amana na hiyo dini, wana maadili mema, wana maadili mazuri. Wengi katika mashehe wana shubha za zinaa, wana shubha za ushirikina, wana shubha za kuficha haki. Na sio hilo tu, wengi wana shubha za chuki ya kuita, hata kama mfano kama kitabu cha Riyadhus Salihin ni kitabu ambacho sitarajii kama kuna nyumba ya shekhe kitabu hamna, eti kitabu hicho hamna, lakini ukimwangalia shekhe mbona hafanani na Riyadhus Salihin na anayo kwake. Ukitoa hadithi kwenye Riyadhus Salihin anaambia hivyo vitabu vya mawahabi sinaona vina karatasi nyeupe. Yaani mtu siku hizi hata hajui kwamba kuna photocopy ambazo siku hizi zipo kwamba unaweza ukaprint vile vitabu vyeupe vya mawahabi vile. Kwa hiyo umuman shekhe wangu ni kujitahadhari na mashekhe kama hao. Likitoka la haki la ukweli alikubali.
Kidogo
Naam.
maana mara nyingi kama kule kwetu Kenya wazungumza kwenye maredio na wazungumza dawa nzuri, sasa imeathiri umma, yani mama zetu majumbani wasikiza shekhe azungumza vizuri na kweli dawa zao ni nzuri.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Sasa lakini yeye wafanya zile bid'a, wakati akifanya zile bid'a ukiwaambia wazazi, yeye anasema lakini yule shekhe ni msemo wako.
Naam.
Sasa athari yake kwa upande wako, sababu
Ndio, kiukweli kwanza hii ni tafsiri ya kwetu na mashekhe wetu ambao ni wa Ahlus-Sunna wal Jamaa.
maredio yetu yote watangaza.
Na maredio ya maredio mengi sio maredio ya watu wa Sunna. Na hasa kama Radio Salam nilisikia makta moja, hata naisimamia si Muislamu, kiongozi wa vipindi vya pale ni mgumu sana kutoa fursa kwa mashehe wa Sunna kufanya kazi hizo. Lakini wakati mwingine unakuta ni tafsiri ya Waislamu kutoa kuwawezesha mashehe ili wapate nafasi zile. Na mara nyingi sasa hiyo hivi Sheikh anatofautiana maneno yake yanatofautiana na vitendo vyake. Hiyo ni mafsada ambayo peke yake haifai hata kumfuata. Yaani Sheikh anazungumza hivyo alafu kimwangalia huku yupo huko. Sasa unajiuliza, hao unifuate wapi? Sheikh anatakiwa afuate yani maneno yake yatabikiane na vitendo vyake. Na hili ndio tulilofundishwa na Uislamu. Sawa Sheikh?
Jazakallah khair. Sheikh, tumepewa fursa swali la pili, swali moja peke yake. Tumalize.
Sheikh mpe bana, mpe Sheikh.
Tumepewa moja peke yake.
Asirudi nalo.
Tafadhali. Wa alaykum salam.
Bila shaka ufurahisha, umezungumza kuhusu kupora mali.
Naam.
Sawa. Swali lako zuri habari ya kupora mali. Mimi mpolisi sasa. Zamani hizo unajua twarushwa pesa hivi. Ndio tuwaachilie gari lipite. Mimi ni traffic mfano. Matatu, kila matatu hawezi kunionga hivi. Lakini kuonga ikunjwa pesa hivi katupa. Natupiwa. Sasa kuhusiana na ile pesa huwa ni haramu si haramu? Ni hongo se. Ni kuache upite.
Nishakuelewa, nishakusikia.
Sawa.
Basi.
Sasa mimi wale watu kama ni haramu wale watu nitawajua wapi?
Naam.
Matatu karibu 2000. Mimi najua uko barabarani tu zikirushwa hivi tu basi.
Haya, wacha tujibiwe.
Nitazilipa vipi?
Tayari Sheikh.
Tayari.
Sheikh ameuliza kuhusiana na swala la rushwa. Swala la rushwa Mtume swalla salam ashalijibu siku nyingi tu. Mtume sasa anasema la'ana Allah arrashi wal murtashi. Hiyo shaka yake inatosha kabisa. Mwenyezi Mungu amemlaani yule anayetoa rushwa na yule anayepokea rushwa. Laana, na laana maana yake ni kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laana maana yake ukifa katika ile hali unaingia katika jahannam moja kwa moja. Rehma ya Mwenyezi Mungu hutaiona wala kuinusa harufu yake. Rushwa hiyo. Yule askari ana mshahara wake serikalini, anachukua mali za watu, yani zile kodi zile za mali ya serikali, anapewa mshahara wa mwisho wa mwezi.
Sawa. Na huyu mwenye matatu ana kibali kalipia ile bima na insurance na nini kwenye serikali, yaani ile bima yake ndio inayomlipa askari, unampa rushwa nini? Sawa Waislamu. Kwa hiyo wewe mwenyewe umelaaniwa, yule anayepokea amelaaniwa. Sasa katika makosa kama hayo, mara nyingi mtu anatubia kutokana na dhambi ya kutoa rushwa na dhambi ya kupokea rushwa, kwa sababu wakati wewe unampa si mali yako. Sawa Sheikh. Kwa hiyo umempa wewe, ni mali yako wewe, sio kwamba kurudishie wewe, wewe umempa. Kwa hiyo wewe unatakiwa utubie kwa sababu umetoa rushwa, na yeye atubie kwa sababu amekula haramu, amekula rushwa. Wote wawili mnastahiki laana kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtubie na dhambi ya kutoa na kupokea rushwa. Na haya ni katika majanga na fitna zinazotukabili za kutoa kujua dini na kutoa kujua kufanyia kazi maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Subhanallah, Sheikh, gari umenunua, kwanza umepata shida kununua, kuagiza umepata shida, insurance na vibali vyote unavyo, abiria uliowabeba ni level 6, hujakosea, taa zinawaka hizi na nini na vitu vingine, license dereva unayo, unatoa rushwa ya nini? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, huyo askari amekula kiapo, kama viapo vyenyewe vya makafiri, kala kiapo kwamba atatekeleza na kuifuata katiba ya kikafiri ya nchi yake. Sawa Waislamu. Anaenda na kuomba rushwa katika zile gari zinazotoka Mombasa kwenda Tanga, wakuta ile gari ikipigwa mkono na yule askari, kwanza haisimami pale ambapo yule askari yupo, inaenda simama mbele kule, alafu anashuka konda, anarudi nyuma huko, alafu anamminyia gari. Haina makosa, haina chochote. Kwa hiyo ile ni rushwa, na rushwa ni haramu, na amelaaniwa mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo takiwa liwe wazi. Sawa Sheikh. Kwa hiyo toba yako utubie kutokana na rushwa uliyoitoa au hii uliyoipokea kama ni askari. Maana trafiki wenyewe anaambiwa, anamwambia trafiki, anamwambia mke wake, hebu weka chungu kwenye gesi, washa washa jiko. Anaenda barabarani ndio anarudi na mfuko. Mtihani yote ndugu zangu katika imani ni kuwa na khiana na kutoa kutekeleza amana waliopewa au majukumu waliopewa. Na wakati mwingine tunasababisha sisi. Anakuomba rushwa, wewe pangeni njama tu, awepo mtu kule kale apige picha yake. Basi pelekwe kule, biashara imeisha. Kesho na kesho kutwa hataomba, atatekeleza ile haki yake ya msingi. Askari kama mishahara yao haitoshi, wadai mshahara waongezwe. Lakini sio kuwanyonya watu, kuibia. Imekuwa ndio ugonjwa wa taifa siku hizi. Askari, polisi, trafiki wanajulikana ni madhalimu, na kama ni madhalimu wanakula haki za watu, ni haramu, na kama wanapokea rushwa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule anayetoa na yule anayepokea. Hii ndio dini yetu na ndio Uislamu unasema.
Jazakallah khair. Haya,